Ni Cuba. Haiko mbali sana kutoka Marekani. Na sasa Urusi inapeleka meli nne za kivita katika kisiwa cha Cuba. Miongoni mwa meli hizo pia kuna nyambizi. Ni nyambizi ya kurusha makombora ya nyuklia. Eti kuna mazoezi ya kijeshi yatafanyika kati ya Urusi na Cuba. Ni mazoezi yatafanyika kuzunguka kisiwa hicho. Ndio. Ni Russia Leo. Russia Leo News Agency wanaripoti kwamba meli za kivita za Urusi zitawasili Cuba wiki ijayo. Ingawa ikulu ya Marekani, White House, inasema kwamba haioni tishio kubwa la usalama wa kitaifa kutokana na mazoezi ya kuzunguka kisiwa hicho. Kundi la meli za kivita za Urusi, ikiwa ni pamoja na manuari inayotumia nguvu za nyuklia, zitafanya ziara rasmi nchini Cuba wiki ijayo, Wizara ya kikosi cha wanajeshi mapinduzi ya Havana imetangaza. Katika taarifa yake siku ya Alhamis, wizara hiyo ilisema kuwa jumla ya meli nne za Urusi, ikiwemo meli ya Admiral Gorshkov, ikiwemo manowari inayotumia nyuklia ya Kazan, ikiwemo meli ya mafuta ya Pashin na nyingine ya uokoaji ya Nikolai Chika, zitatembelea kisiwa hicho kuanzia Juni 12 mpaka 17. Hakuna meli hata moja inayobeba silaha za nyuklia. Kwa hivyo kusimama kwao katika nchi yetu sio tishio kwa eneo, maafisa walisema, na kuongeza kuwa ziara ya kisiwa hicho ambayo iko karibu kilomita 140 tu kutoka pwani ya Marekani inalingana kwa uhusiano wa kihistoria wa kirafiki kati ya Cuba na Urusi na inafuata kabisa kanuni za kimataifa. Unaambiwa kwamba Cuba iko kilomita 140, kilomita 140 peke yake kutoka Marekani. Huo ndo umbali mfupi uliopo. Kulingana na wizara hiyo, Warusi watafanya programu ya shughuli wakati wa kukaa kwao nchini Cuba, ikiwa ni pamoja na ziara ya heshima kwa mkuu wa jeshi la wanamaji la mapinduzi ya Havana na kutembelea maeneo ya kihistoria na kitamaduni. Kundi hilo litakapowasili katika bandari ya Havana, moja ya meli hizo itapiga saruti ya bunduki 21, taarifa hiyo iliongeza. Kulingana na tangazo hilo, akizungumzia tangazo hilo, mshauri wa mawasiliano wa usalama wa kitaifa wa White House, John Kirby, aliiambia CNN kwamba ingawa Amerika inafuatilia kwa karibu ziara hiyo, haitarajii tishio lolote la usalama wa kitaifa kutokana na mazoezi yatakayofanyika kati ya Cuba na Urusi. Aliendelea kupendekeza kuwa ziara hiyo ambayo aliitaja kuwa si ziara ya kawaida lakini iliyoratibiwa awali inaweza kuwa ishara ya Moscow kwa Washington kwamba haijafurahishwa na juhudi zake za kuunga mkono Ukraine. Seneta wa Marekani Marco Rubio alionya kwamba mazoezi ya Urusi yanapaswa kuwa mwamko kwa utawala wa Biden. Wapinzani wetu wako karibu na ufuo wetu wa bahari, ni hatari sana na ni lazima tujitayarishe kutetea nchi yetu dhidi ya vitisho vya kijeshi na mchanganyiko katika ulimwengu wetu, aliandika kwenye mtandao wa X. Mnamo mwaka 1962 Cuba ikawa uwanja wa mzozo mkubwa wa makombora ambao ulileta Marekani na Umoja wa Kisovieti kwenye ukingo wa vita vya nyuklia. Wakati huo Moscow iliweka silaha za nyuklia kwenye kisiwa hicho ili kukabiliana na kupelekwa kwa silaha za nyuklia za Marekani huko Uturuki na kuzuia uwezekano wa uvamizi wa Marekani katika nchi ya Cuba. Wizara ya Ulinzi ya Urusi bado haijatoa maoni yake kuhusu ziara hiyo, lakini mwishoni mwa mwezi Mei ilisema kwamba kundi la meli za kivita kutoka meli ya kaskazini walikuwa wamejipanga kuelekea Atlantic kwa safari ya masafa marefu. Ilisema kwamba malengo makuu ya msafara huo ni kuonyesha bendera na kuhakikisha uwepo wa wanamaji katika maeneo muhimu ya kiutendaji ya ukanda wa bahari za mbali. Ndiyo ni Urusi, ndiyo na Cuba.
Tunajivunia kuna historia yako kwamba inaitwa EEB, ina maana kwamba labda umma ni sijui education, sijui kitu gani, sijui behavior, sijui kitu gani, tunajivunia labda.
Ni onyo alilolitoa Vladimir Putin kwamba Urusi inaweza ikatoa silaha kwa nchi nyingine ili zifanye mashambulizi kwenye nchi za Magharibi. Na sasa Urusi inapeleka meli za kivita nchini Cuba. Wanasema kuna mazoezi yanafanyika. Ni kwa mujibu wa CNN, wanatuhabarisha kwamba meli hizo za Urusi zitatia nanga muda wowote nchini Cuba, lakini kupelekwa kusiko kwa kawaida kwa manowari yenye nguvu ya nyuklia ya Kazan na meli nyingine tatu za majini karibu na Marekani kuna kuja huku kukiwa na mvutano mkubwa kuhusu vita nchini Ukraine. Cuba na Marekani ziko umbali wa kilomita 140 pekee katika eneo la karibu zaidi. Rais wa Urusi Vladimir Putin alipendekeza wiki hii kwamba Moscow inaweza kuchukua hatua zisizo na usawa ikiwa nchi za Magharibi kama Ujerumani na Amerika zingeipatia Ukraine silaha ambazo zilitumika katika ardhi ya Urusi. Alidai kwamba matumizi ya silaha fulani, ikiwa ni pamoja na matumizi ya teknolojia ya juu ya makombora, itakuwa sawa na kushiriki katika vita vya Urusi na Ukraine. Marekani na wengine wamesisitiza kuwa silaha hizo zinaweza kutumika tu katika maeneo ya mpakani ambako Urusi imeanzisha mashambulizi kadhaa dhidi ya Ukraine katika wiki za hivi karibuni. Afisa mmoja wa Marekani aliwaambia waandishi wa habari siku ya Jumatano kwamba Urusi ina mpango wa kutuma meli za kivita katika eneo la Caribbean kufanya mazoezi ya majini, akibainisha kuwa ingawa Washington haioni kuwasili kwao kuwa ni hatari, jeshi la wanamaji na Marekani linafuatilia mazoezi hayo. Wizara ya mambo ya nje ya Cuba ilisema pamoja na Kazan, meli ya Urusi zitakazotembelea zitajumuisha frigate Gorshkov, meli ya mafuta ya Pashin na tug ya kuokoa iitwayo Nikolai Chika. Wakati wa kuwasili kwa meli kwenye bandari ya Havana, salvo 21 zitapigwa, yaani mizinga 21 itapigwa kama salamu kwa taifa. Uhusiano kati ya Urusi na Cuba umekuwa karibu tangu mwaka 2022 pale rais wa Cuba Miguel Diaz-Canel na Putin walipokutana. Wawili hao walikutana mwezi uliopita kwa gwaride la kijeshi la Mei 9 kwenye Red Square nje ya Kremlin. Cuba, Urusi, panachimbika.